Asante anasema kuwa katika kipindi ambacho alikuwa mbali na Emily bado alikuwa akimkumbuka Emily kulingana na zile nyakati ambazo walikuwa wakiishi. Nakumbuka ni maisha ambayo walikuwa wanaishi vijana hawa. Wameanza mahusiano yao wakiwa bado kabisa katika ule umri ambao tunasema ni umri wa barehe, umri ambao vijana hawajaanza kuchanganywa na dunia. Basi kutokana na ule upendo wa dhati uliokuwemo katikati ya wapenzi hawa, haikupendeza kabisa wapenzi hawa waendelee kukaa mbali. Mnamo mwaka 2023 mwezi wa 5, wapenzi hawa walikubaliana kurudiana tena, licha ya Asante kuwa alikuwa ameshazaa mtoto mmoja wa kike, lakini bado yale mapenzi yalikuwa kwa Emily. Waliendelea na mawasiliano na hatimaye mawasiliano yalirejea mazuri kabisa kuliko hata yale ya mwanzo. True love never die, ama upendo wa kweli huwa haufi. Wakaendelea na mahusiano yao, wameendelea zaidi ya mwaka sasa. Emily akakubali kufunga safari kumtembelea Asante pale anapoishi. Haikuwa imewahi kushuhudiwa kwa wapenzi hao kukutana, kukaa pamoja na kuzungumza kuhusiana na mipango yao ya maisha yao. Zilikuwa ni siku takribani wiki moja ambazo zilikuwa ni siku za furaha. Yalikuwa ni maisha ambayo Waswahili wanasema walienjoy sana. Walikaa takribani wiki moja wakizungumza, wakikaa pamoja, walifanikiwa kushiriki yaliyowastahili kushiriki, walifanya yaliyostahili wao kufanya, walitembea pamoja, walizungumza mambo mazuri pamoja, walitakiana mema, walitembea pamoja, walitambulishana kwa ndugu na jamaa, wakatembeleana kwao kwa wazazi wao. Emily alimpeleka Asante kwa wazazi wake licha ya umbali mrefu ambao uliwachukua takribani masaa 3 kwenda kwa usafiri wa pikipiki wakafika, iliwalazimu kulala huko kutokana na umbali. Nakumbuka vijana hawa walisafiri wakapita katika msitu mkubwa sana, msitu ambao haukuwa ni msitu wa kuaminika, ulikuwa ni msitu ambao ulijaza wasiwasi kwa vijana hao pindi walipokuwa wakisafiri, kwani safari ilikuwa ikiongozwa na Emily kama dereva. Emily alisafiri na mpenzi wake mpaka kwa wazazi wake, japo haikuwa katika utambulisho, ila ni katika kutembeleana. Walifika, walikula pamoja, wakalala. Hatimaye asubuhi kukakuchwa, wakaanza safari ya kurejea walipokuwa wakikaa katika wilaya ya Ngara. Walirudi na kufika kwao, walikaa takribani siku 5 baadaye, na hapo Emily akaamua kurudi kazini kwake. Lakini baada ya kuamua tu kurudi kazini kwake, ulikuwa ni wakati ambao ulijenga simanzi kubwa kwa wapenzi hao. Emily anakaribia kumuaga Asante. Asante alisikika akisema, "Mme wangu, ninahisi nina ujauzito, na kama ikitokea nikiwa na ujauzito pengine nitajiua." Basi Emily alikaa na mpenzi wake akamshauri, akambembeleza juu ya ni nini hasa wafanye. Emily alikubali kubeba ule mzigo kwa kumwambia, "Mke wangu, usithubutu kufanya uamuzi wa namna hiyo. Pale itakapokuwa imetokea namna hiyo, basi mimi niko radhi, nitakuoa." Lakini Asante hakuwa tayari na ushauri huo. Basi kawa ni wakati ambao unatengeneza wakati mgumu kwa Emily, kwani Emily alimpenda sana Asante na Asante alimpenda sana Emily. Hasa hasa Emily alikuwa akiwaza kuhusiana na maisha ya Asante. Je, ikitokea akawa amebebeshwa ujauzito, Asante ataishi maisha gani? La haula, maisha yanageuka, yaliyokuwa ya furaha yanakuwa ya simanzi. Simanzi inaanzia pale ambapo Emily anapokea taarifa Za Asante kutaka kujua pindi litakapotokea tatizo hilo. Asante anaonesha kusikitishwa na tatizo hilo, anawaza ni kwa namna gani nyumbani kwao watamchukulia. Utakumbuka kuwa itakuwa ni mara ya pili sasa anajifungua akiwa bado nyumbani kwao na kabla ya kupata mwenza wa maisha yake. Lakini utakumbuka pia Emily amekubali kukaa naye kwa maana ya kumwoa, lakini mawazo hayo hayo yanaibuka kichwani kwa Emily. Je, ni nini atakachokifanya Emily? Utakumbuka kuwa Emily ametoka kazini kwake bila hata kuaga, lakini amefika huko wilayani Ngara, bado kwao wazazi wa binti wameenda, kwa wazazi wake Emily wameenda. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri kuwa wazazi wote hao wanafahamu namna vijana hawa wanavyohusiana, na kibaya zaidi, Asante amekwisha kumwambia mama yake kuwa Emily ni mpenzi wake na wanategemea kufunga ndoa mwakani, nikimaanisha mwaka 2025 mwanzoni tu. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri kuwa wazazi hawa wanafahamu uhusiano fika wa binti huyu na kijana huyu. Je, ni nini kitafanyika? Mambo haya yanamuwekea mawazo mengi kijana Emily kwa kuwaza ni nini akifanye. Kwanza kabisa anawaza ikitokea binti huyu akajiua, maisha ya Emily yatakuwa katika wakati upi? Lakini itakumbukwa kuwa atakuwa amejiua kwa sababu ya ujauzito. Je, huyu mtoto ambaye angezaliwa angekuwa ni nani katika taifa letu la Tanzania? Basi mawazo haya yanaibua sintofahamu na wakati mgumu kwa kijana Emily, mpaka wanagubikwa na wimbi la huzuni. Siku 3 baadaye, wakati Emily anategemea kuondoka pale, anasikika akimuaga mpenzi wake Asante na kumwambia, mpenzi wangu Asante, ninaondoka lakini siendi kazini kwa sababu hata nikienda siwezi nikapata nguvu ya kufanya kazi. Wazo kubwa ambalo ninaliwaza ni namna ya maisha yako ya baadaye yatakavyokuwa, lakini maisha yangu yatakavyokuwa kama ikitokea ukajiua kutokana na ujauzito ambao umetokana na mimi. Ninajutia maamuzi yangu ya kuja kukutembelea, kwani nisingekuja basi yasingetokea haya yote. Emily anaonekana kuhuzunika sana. Mara ghafla furaha ambayo imetanda kwa takribani wiki 2 inakata ndani ya masaa kadhaa. Emily alijaa huzuni ambayo ilitanda pale, ikampelekea na Asante kujaa wasiwasi, huzuni ambayo ilichukua muda mrefu sana. Utakumbuka kuwa wapenzi hawa walifurahi kwa takribani wiki 2, lakini sasa huzuni, simanzi na wasiwasi, mawazo yanatanda kwa takribani muda kadhaa. Ndipo ambapo Asante anaamua kumwambia Emily, Emily, mimi ninakupenda, siwezi nikafanya hivyo, siwezi nikajiua, niamini mimi nitakupenda. Lakini maneno haya yalionekana kama uongo mbele ya Emily kulingana na namna ambavyo yeye mwenyewe alikuwa amekwisha kujikatia tamaa kulingana na maneno ambayo Asante amekwisha kumwambia kwa siku zote hizo. Emily alijikuta katika wimbi la mawazo, aliangua kilio kikubwa sana kilichompelekea Asante na yeye kujikuta akilia, wakipangusana wapenzi hawa wakigubikwa na wimbi la huzuni. Lakini si hivyo tu, Asante aliamua kumwambia mume wangu, basi kama ni hivyo, mimi niko tayari unioe hata sasa hivi, ili mradi tu tutunze familia yetu. Ninakupenda mume wangu. Lakini Emily hakuwa tayari kulingana na mazingira ambayo amekwisha kutengenezewa na mchumba wake. Emily alimwambia Asante, kokote kule ninakokwenda, tafadhali naomba usinitafute, kwani ukinitafuta nitakuwa sipatikani.
Nitakutafuta mimi mwenyewe, lakini kumbuka, lolote litakalotokea maishani mwako, ninakupenda na umpende mwanangu atakayezaliwa, uyapende maisha yake, kwani hauwezi kujua ni kitu gani atakachosaidia huyo mtoto wetu atakayezaliwa. Zingatia hiki ninachokwambia leo na kesho, na kwa maisha ya baadaye, kwa maisha yako na maisha ya mtoto wetu atakayezaliwa. Na Emily akakubali kuondoka pale, akaenda pale ambapo hakupataja na hapakujulikana mpaka sasa. Je, ni nini kitakachoendelea baadaye? Usisahau kuSubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa kile ambacho unafikiri kitafuata baadaye, lakini bado utuambie ni kipi ambacho unafikiri tukifanye ili kuendeleza chaneli yetu ya Sammy_MediaTz ili kukupa kile ambacho unakistahili. Niliyeandaa historia hii ni mimi Samuel Samson, na msimuliaji wako ni Samuel Samson, ama niite Sam Ma Events. Tukutane katika sehemu inayofuata. Asante.